Tunapunguza hilo tatizo kwa kuhakikisha vile vile madaktari bingwa walioko Dar es Salaam, madaktari bingwa walioko mikoani wanaweza wakachukua wale wagonjwa wanaotakiwa kupelekwa rufaa Dar es Salaam au kwingine au kuletwa Benjamin, wakawafuata huko huko Kitete na kutibiwa huko huko ili kupunguza wananchi kuja Benjamin au kwenda Dar es Salaam. Asante sana.
Mheshimiwa Humphrey Polepole, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani na ni lini itaanza kuwezesha majaribio ya kitabibu au kwa Kiingereza clinical trials kwa bidhaa za mimea dawa ambazo zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Mbadala na tayari zinatumika kwa uhiari wa wagonjwa kama over the counter drugs na zimeonyesha ufanisi mkubwa katika kutibu magonjwa mbalimbali yakiwemo ya mfumo wa upumuaji? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Labda nimwambie tu sio kwamba ni lini itaenda kuanza. Imekuwa ikifanya hivyo na taasisi yetu ya NIMR na kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa wakifanya hayo, na kama mnakumbuka kwenye fedha hizi za ambazo zimetoka trilioni 1.3, katika fedha hizo bilioni 6.1 zilitengwa kwa ajili ya eneo hilo la tafiti, lakini ikiwepo na swala la tiba asili. Kama mnakumbuka hapa bungeni niliwahi kusema kuna kipindi rais wetu alipeleka bilioni 1.2 pale NIMR kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo ambayo mheshimiwa mbunge ameyaulizia. Kwa kweli rais wetu ameielekeza wizara kwamba tuwekeze nguvu nyingi sana kwenye eneo hili la kufanya tafiti za madawa yetu ya asili, kwa sababu yametusaidia sana kipindi kile ambapo tunapitia wakati mgumu kwenye korona, wakati hakuna anayejua suluhu ni nini kwenye tatizo hili. Asante sana.
Mheshimiwa Masai, swali la mwisho kwa wizara hii.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia bilioni 1 na milioni 500 tumejenga hospitali ya halmashauri. Sasa hospitali hii inafanya kliniki peke yake ya watoto, haina vifaa tiba na hasa madaktari bingwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuleta vifaa tiba ili hospitali ile ikafanya kazi kama ilivyokusudiwa na serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake mzuri wa masuala ya wilaya yake. Labda nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba swala sio fedha za kununua bidhaa hizo. Tayari rais wetu ametoa fedha na sasa ni mchakato wa manunuzi unaendelea. Na nataka kukuhakikishia Mheshimiwa mbunge, nikimaliza muda wa maswali, njoo tukae pamoja ili ueleze specifically ni nini ambacho tuwasiliane na DM wako ili aweze kutuletea list specifically kinachotakiwa ili kiweze kwenda kununuliwa na kufanyika haraka ili upate huduma hiyo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Tunaendelea na wizara.